Kijana aliyefanyiwa hivi ni bahati nzuri leo anaishi, angeweza kufadhaika akili akajiua. Unawekewa chupa, wewe ni kijana wa kiume na anayekufanyia hivyo ni mtoto wa kike. Ziaka na kufuru ya kipumbavu kabisa. Alafu mambo haya yanakemewa na kutiliwa mkazo na viongozi wa vyama vya siasa. Chama kinasikia, pamoja na mambo mengine ambayo ujumbe tumekuja nao, tunaita mkutano wa hadhara Babati kuja kuongea. Mnakaa mbali kwenye kivuli kwamba ujumbe wa kusaidia nchi hii mnautaka basi tu. Hakuna jamii inavunja watu moyo kama jamii ya Watanzania. Na hata kwa namna mnavyoishi na kufikiri, mmefanya nchi nzima, serikali ya CCM imetuona mabwegi. Uliposikia lile tukio, ungefikiri wakina mama, vijana waandamane bila kuongozwa, waseme haiwezekani. Hamkufanya hivyo kwa sababu ya ubinafsi. Unasema huyu sio mtoto wangu. Dhambi unayoifumbia macho na sikio unaloliziba lisisikie mambo ya haki na kukemea dhulma, siku moja atafanyiwa mtoto wako hata ukiwa kaburini. Ukienda magereza wamejaa watu wengi walioonewa, lakini watu wanaoonewa wakiwa na madaraka na pesa wako barabarani. Alafu DPP, mwendesha mashtaka wa serikali, anafanya mpango wa kuondoa kesi. Sasa hili kwenu linaweza likawa ni jambo dogo. Ni jambo dogo kwa sababu tuna jamii ambayo haijali, na serikali inawatazama nyinyi. Mnachukuliaje mambo muhimu? Mnakuwaje makini katika mambo muhimu? Wanaona hawa watu hawako makini, walisikia taarifa hii au kuchukua hatua. Na ndio maana sasa wanapofikiria kubana pesa ya matumizi, wanaenda kwenye bima ya taifa ya afya, wanaondoa dawa zote muhimu, kwa sababu hata ukifa kwa sababu umekosa dawa, jirani yako hatachukua hatua, mchungaji hatachukua hatua, tena atakuja kukuzika aseme na uongo, Bwana alitwaa na Bwana ametwaa, kumbe umekosa dawa ya sukari. Kila namna mnayofanya ya kutokuwa makini katika masuala ya haki, mmeendelea kuwafundisha serikali ya CCM namna ya kututawala sisi kama ng'ombe. Afrika Kusini milika, polisi walikuwa wakimshika Mnigeria, wanamwambia kwa nini wamemshika ama Mjamaika, wanamsomea kifungu cha sheria. Wakimshika Malawi wala wampaki kwenye gari, wanamwambia tangulia polisi, tutakukuta. Malawi ataenda pale, atakaa hata siku 3 anasubiri ule polisi. Lakini polisi South Africa walikuwa hawawezi kucheza na Nigeria wala wa Jamaika, kwa sababu wakicheza nao watauza nyumba kupigania haki yao, hata kama haki ni ndogo, ili kuweka funzo kwamba wakati mwingine usiizoee wala usinichezee. Hapa mnaonewa, mmeibiwa kura, mkaletewa mbunge kwa nguvu, madiwani kwa nguvu. Leo mbunge huyo anakuja anafanya vitendo vya udhalilishaji.
Alafu serikali inampigania. Alichofanya Rais Samia ni kimoja tu, kumvua nini? Unaibu waziri. Rais Samia, mimi nikuulize, kama hastahili kuwa naibu waziri kwa makosa hayo, anastahilije kuwa raia uraiani? Kwa nini asiende jela?
Ndugu zangu, kwanza niwape pole kwa sababu mambo ambayo yamewakuta katika jimbo la Babati mjini sio mapenzi ya Mungu. Nyie hamkuumbwa kwa ajili ya kuja kufanyiwa haya mambo ambayo mnafanyiwa. Dunia nzima leo inapiga vita vitendo vya kishoga, vitendo vya ulawiti. Alafu eti hapa Babati kuna mtu anajiita mbunge, yeye kazi yake ni kwenda kuwaingizia vyupa watoto tuliowazaa sisi wenyewe. Inakubalika hiyo? Inakubalika? Yaani ndio mlimchagua ili aweze kuja kuwaingizia watoto wetu vyupa? Mtamchagua tena? Mtamchagua? Sasa msije mkafanya makosa. Msije mkafanya makosa mwaka huu katika uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji ambao utafanyika baadaye mwaka huu. Mchague viongozi wa chama kitakachowaletea maendeleo. Na chama hicho sio kingine zaidi ya Chadema. Peoples!
Hii imeenda.
Peoples!
Hii imeenda.
Sasa ndugu zangu, mimi nimesafiri kutoka mbali kuja Arusha kwa sababu nimeguswa na wanababati kutokana na kitendo ambacho kimefanywa na mbunge wenu hapa. Kitendo hicho hakikubaliki. Kwa hiyo nimekuja kuhakikisha kijana wetu Hashimu Ali anapata haki yake. Hatuwezi kuwa na watu katika jamii ambao wanatumia mamlaka ambao wamepewa na wananchi kuwanyanyasa wananchi badala ya kuwaletea maendeleo. Tumetoka mahakamani muda huu na tunashukuru Mungu, pamoja na janja janja yote ambayo ilikuwa inafanywa kuchelewesha haki au kijana isipatikane, lakini leo tumefanikiwa kusikilizwa mbele ya Mahakama Kuu ya Tanzania na tunatarajia uamuzi utatolewa tarehe 15 mwezi wa 4. Peoples! Chadema sio chama kinachohubiri amani na utulivu, hiyo sio sera. Wananchi wanataka maendeleo. Ukiona chama kinahubiri kuhusu amani, amani, amani bila kuhubiri haki, ni chama ambacho kimekosa sera, ni chama ambacho kinataka wananchi waendelee kubaki katika lindi la umaskini. Mko tayari kukichagua chama cha namna hiyo? Sehemu yoyote ambako kuna haki, maendeleo yanakuja tu, amani itakuwepo tu. Lakini tunajidanganya hapa kwamba tuna amani, tuna utulivu, wakati hatuna haki. Ndio maana unaona huduma muhimu za msingi ambazo zinahusu wananchi, hasa mmoja mmoja wa kawaida, hazipo, kwa sababu tunadanganywa miaka yote kwamba amani, utulivu, amani, utulivu. Huwezi kuwasikia viongozi walioko madarakani leo wakihubiri kuhusu haki. Wangekuwa wanahubiri kuhusu haki, huyu mbunge wenu ambaye anaingizia watu vyupa huyu angekuwa tayari keshachukuliwa hatua. Kweli si kweli? Lakini unaona jitihada zinafanywa, zinafanywa na polisi, zinafanywa na DPP, zinafanywa na mwanasheria mkuu wa serikali ili kumlinda mtu ambaye kimsingi hana maadili na hakubaliki. Mnamtaka mtu huyu aendelee kuwa kiongozi wenu? Mkataeni. Tena msimkatae yeye tu, kataeni na viongozi wanaotokana na chama chake kwenye kila ngazi ambako uchaguzi unafanyika, iwe ni kwenye mitaa, kwenye vijiji, vitongoji na hata baadaye mwakani katika uchaguzi wa bunge, wa diwani na rais. People!